Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo amenitangulia wenzangu kutujalia uhai na uzima na kwa kibali chake kutuwezesha leo kufika tena hapa Mpigaduri ama Maruhubi kwa ajili ya ukaguzi wa bandari yetu hii. Nichukue nafasi hii kwa dhati kumshukuru na kumpongeza tena Daktari Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa kweli kwa maono yake makubwa, lakini kwa hii ndoto sasa kuanza kutimia. Mimi nimekuja mara nyingi hapa, ila kila nikija napata maneno. Ni kweli Mheshimiwa Waziri, kila tukija tunakuta kitu chingine, lakini bado yanabaki kuwa ni maneno. Lakini leo nimekuja nimefurahi sana. Leo nimekuja kwa sababu nimeona meli zipo zimefunga tayari na naamini kazi zitakuwa zinaendelea. Sina hakika kama pengine mmezuiwa kwa sababu ya kuja sisi, lakini mwaruhusu tu waendelee na kazi yetu, tumekuja na kazi ziendelee. Lakini nimefurahi kuona kwamba kazi hii sasa imefikia asilimia 98 na meli hizi za Roro zinaweza kufunga hapa. Kwa kweli kwa Zanzibar hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu congestion ya bandari ya Malindi tunaifahamu sote. Tukiondosha meli zote za Roro zikija huku, kwa kweli itakuwa imetusaidia sana. Na nimeambiwa hapa muda mchache, muda mfupi ujao, basi na meli nyingine zile za abiria zitakuwa zinaweza kufunga hapa. Kwa hiyo nimefurahi, kimsingi nimefurahi, na niwapongeze wenzetu wa ZPC, lakini niwapongeze na wenzetu wa ZFDECO, lakini mpongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yako. Kwa kweli kazi hii, yale ambayo tulikuwa tunayazungumza sana, tukizungumza wengine hawatuelewi, wengine wako Ulaya wakasema mbona kila siku mnarusha clip ya bandari hatuioni. Leo naamini waandishi wa habari watapiga picha hii bandari, watapiga picha na hizi meli. Naamini wakirusha sasa wataona. Nitashangaa sana kama tutatoka hapa watu walioko nje ya hapa sasa hivi hawataona hii meli kwamba zinafunga na kazi inaendelea. Niwashukuru sana ndugu zangu wa ZFDEFCO, kwa kweli mliniahidi wakati nilipokuja hapa kuweka jiwe la msingi, na leo nimekuja tena, alhamdulillah mambo yameenda vizuri. Mimi nakupongezeni sana, lakini nampongeza sana mkurugenzi mkuu wa bandari pamoja na waziri na katibu mkuu. Kwa kweli jambo hili limesimamiwa vizuri, na nataka niwahakikishie changamoto hizi ambazo umetuambia tutakwenda kuzimaliza haraka iwezekanavyo. Na nitumie nafasi hii hapa leo kuagiza waziri wa maji, nishati na madini, hapa si ndio wana viwali vya mchanga? Leo tukitoka hapa tutawatafuta waangalie utaratibu, hizo stop order walizoziweka zifunguliwe, watu waendelee kupata hii nishati ya mchanga, kazi ziweze kuendelea. Hatuna sababu ya kusimamisha kazi. Lakini pia nimwagize waziri wa uchumi wa bluu, mkuu wa mkoa, ZMA na wadau wote wanaohusiana na wale wavuvi wakutane kesho, wazungumze jambo hili likamilike, tuone utaratibu gani wa wenzetu wavuvi hawa tunawatafutia mazingira mazuri, wanawekwa pahala pazuri, na hapa wapishe ujenzi uendelee. Mimi sioni sababu ya kuzuia ujenzi kwa sababu tu kibali cha mchanga hakipo, kwa sababu tu wavuvi hawataki kuondoka. Wavuvi ni wananchi wetu, lazima tuwaekee mazingira mazuri na tutawaekea mazingira mazuri. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa na kuna kazi nzuri walishaifanya, na mimi palipobaki ni kumaliziwa tu, pamoja na wadau wengine, mstahiki meya na watu wengine watasimamia hili, na niwahakikishie changamoto hii itakamilika haraka iwezekanavyo. Lakini leo kwa sababu nimepata nafasi ya kuja huko, nitatembelea sana kwenye yale maeneo ambayo tulikubaliana, na mliniambia hapa tayari hata magari yanapimwa, nitakwenda kuona. Nitapata nafasi ya kuona na hivyo vingine ambavyo mmeniambia, ili nami niendelee kujiridhisha. Lakini kimsingi nashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo inaendelea, na kwa kweli tukisema Daktari Hussein Mwinyi uongozi wake unaacha alama, ndio hii alama. Hakuna mtu anaweza kuondosha hapa tena sasa hivi. Hii ndio alama, hata yeye akimaliza muda wake akiondoka, na sisi tukimaliza muda wake tukiondoka, basi watakao kuwepo na wananchi wa Zanzibar na watumiaji wa bandari hii, hii ni alama ya Daktari Hussein Mwinyi. Mimi naendelea kumshukuru kwa dhati kabisa, Lakini nawashukuru sana wote kwa namna moja ama nyingine waliochangia kufanikisha jambo hili. Kwa kweli ni hatua kubwa, na tumekuwa tukisema sana bandari hizi tumekuwa tukizitaja sana kwenye maeneo yetu. Hata juzi tulimaliza bajeti kuu ya serikali, tulitaja sana bandari, tukiamini kwamba bandari ndiyo mlango mkuu wa uchumi ndani ya nchi yoyote duniani. Ukiangalia milango mikuu miwili ni bandari na viwanja vya ndege. Sasa hizi bandari zetu Malindi, Mpigaduri, Mangapwani, Mkoani, Shumba, Wete na maeneo mengine, hizi bandari zikikamilika, uchumi wa Zanzibar utabadilika kabisa. Na hili jambo halitaki, wanasema halitaki tochi, kwa sababu kama kuna meli zilikuwa zikija hapa zinakaa siku 20. Sasa hapa amesema mkurugenzi, wanafanya kazi hii kwa muda mchache kabisa. Hata wale wenye meli, kuna wengine huko nyuma waligoma, sema bana sisi hatuendi Zanzibar kwa sababu tunakaa muda mrefu. Lakini leo akija, akifika anaambiwa bana, ndani ya siku 3 umemaliza kazi yako, unaondoka unaendelea na ratiba zako. Kwa kweli hii ni development kubwa sana ndani ya nchi yetu. Mimi naomba tumpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini tujipongeze sote kwa usimamizi, Mheshimiwa Waziri na timu yako yote. Kwa kweli alhamdulillah, mimi naendelea kuwashukuru sana. Naendelea kuwashukuru waandishi wa habari, wamekuwa wakiyasema sana haya mpaka wanauliza Mpigaduri ndo wapi? Walioko huko nje wanatuma ujumbe, Mpigaduri ndo wapi? Wanauliza Mangapwani ndo wapi? Walioko huko nje hawajui. Lakini naamini sasa kwa message hizi na sign hizi, kila mmoja atajua Mpigaduri ni wapi na kila mmoja atajua Mangapwani ni wapi na kwa nini tunazitaja sana. Nadhani hata hapa ndani ya Zanzibar kuna watu hawajaelewa kwa nini tunasema tunataka kujenga bandari za kisasa. Hawajaelewa tunakusudia kitu gani. Lakini kadiri siku zinavyokwenda mbele watatuelewa. Watatuelewa tu. Unajua hata darasani mkifundishwa nyote hamna uelewa mmoja. Ile common understanding inakuwa si watu wote. Mwingine ataelewa kiasi kidogo, mwingine hataelewa, atatafuta mtu mwingine baadaye amfundishe, na mwingine ataelewa sana. Kwa hiyo sisi wala hatuchukii hili, tutaendelea kutoa elimu, tutaendelea kuyaeleza haya mafanikio, lakini tutaendelea kuieleza azma ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha anaijenga Zanzibar yenye uchumi imara. Na hii bandari ama hizi bandari hazitatumika kwa Wazanzibari tu, hata watu wengine watatumia, lakini faida itakuja ndani ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa ya kiuchumi ambayo inakwenda kufungua na kuweka sasa uchumi wetu badala ya kutegemea labda utalii peke yake. Sasa tunakwenda kuweka sosi nyingine kubwa ya kukuza uchumi ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kweli nakushukuru. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, nakupongeza sana na timu yako. Kazi nzuri, miundombinu tunakotoka huko. Kama ingelikuwa kuna mtu anakonda kwa lawama, wewe ungekuwa huna nyama tena. Ni kweli. Kila mtu bwana, maana unagusa vitu bwana, ukimwambia mtu hapa nataka kuvunja, ondosha nyumba yako, anasema bwana, mimi naenda wapi? Lakini kumbe tunachokifanya ni faida ya wananchi wote wa Zanzibar. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi niendelee kukushukuru na nikutie moyo. Haya mambo yatamaliza. Kuna siku wewe hutakuja kutajwa sana. Watakuja watu wengine watajipaka damu watajwe wao, lakini historia haifutiki. Hapa umeweka alama, Dr. Hussein Mwinyi ameweka alama na viongozi wengine wameweka alama. Sisi wengine kazi yetu ni kuja kuangalia, tukapush mambo yakaenda. Kwa hiyo mimi naendelea kushukuru, na kwa kweli leo kama kuna siku ambayo nitakuwa naendelea kufurahi, basi na leo ni siku moja. Nilitamani sana, kila siku nilikuwa namtafuta mkurugenzi. Sasa nyinyi mnaniambia baji halijafika, lini mnamaliza? Kuna siku kanambia baji linakuja hapo, nikali usiku wa kucha sikulala. Natizama lipite pale kwangu silioni. Kasema hawa vipi bwana? Usiku wa kucha sikulala, natizama baji lipite pale tena, wakaniambia bwana limeshafika hapo. Kwenye boya huko. Kule nani kule? Chumbe si ndo wapi kule wanaita? Mimi natizama usiku wa kucha silioni. Limeshafungwa hapa, anamuuliza mkongo sasa bado bwana, unajua bwana halijafika vizuri, lina tatizo. Lakini leo alhamdulillah. Kija hapa kila kitu ni visible, kinaonekana. Mambo yanaenda vizuri. Naamini hii hata wafanyabiashara sasa.
Wafanyabiashara, wamiliki wa hizi meli, sasa tumeanza kuwapa tumaini jingine jipya. Mimi naamini mambo yatakwenda vizuri. Niwashukuru sana ndugu zangu wa ZFDEFCO na wapongeza sana. Kila wakati tukija mmekuwa mkitupa moyo, mmekuja mkitueleza maneno ya matumaini. Sisi wanasiasa saa nyingine ukituambia yale tunasema ah, sawa tumesikia, watafanya kweli hapo, lakini kimsingi kazi nzuri imefanyika. Mimi nashukuru sana na nikuhakikishieni kwamba hizi changamoto tutaendelea kuzitatua haraka iwezekanavyo na mambo haya yatakwenda vizuri.